Lakini kwa ufungaji waliofunga juzi Yanga sijakubaliana nao kwa ubingwa ule.
Kwa nini?
Kwa sababu sisi tumefanywa faulu mara mbili kwenye box, mbona tukupewa penalty? Mbona goli letu wamelikataa? Wao leo wanafurahia nini? Alishinda nani katika mchezaji wao wa Yanga? Nani kashinda? Nani kashinda? Wanaambie nani aliyoshinda?
Wengine wao wanasema kwamba mlijifunga nyie wenyewe Simba.
Ndio nitajia mchezaji wao nani kashinda. Mimi sijajifunga mwenyewe. Ule yani wale wamebebwa.
Kwa nini lawama zako unapeleka kwa nani?
Napeleka kwa rais, wamebebwa. Wamebebwa, Yanga wamebebwa.
Hiki ambacho unakiona hapa umeletewa vitu, pengine ni utamaduni wenu ambao mnaufanya nyie kama nyie, ama inakuwa ni makubaliano namna gani?
Ni utamaduni wetu. Anaposhinda yeye nampelekea vitu ili nimpoze, na anaposhinda mimi ananiletea, anaposhinda yeye, anaposhinda mimi yeye nampelekea vitu, na anaposhindwa mimi yeye pale anafurahia ushindi, lazima mimi aniletee vitu. Siwezi kumkatalia kwa sababu ni mtani wa jadi.
Pengine wewe mpira kwako unauchukulia kwa namna gani? Kwa sababu ni moja kati ya wanawake ambao tumeona umekuja hapa umeletewa vitu ni tofauti na watu wengine.
Mimi mpira naona kama burudani kwangu. Yaani ni
Sema tuna ujanja, lakini hatuna ujanja.
Pengine ina
Inauma, inauma. Inauma.
umeumia.
Tunaumia. Kama juzi mimi nikasema da, leo mvua imenyesha, huenda nitatoka vizuri. Dakika za mwisho kaka yangu naona naingia katika wakati mgumu.
Nasema habari yangu kwisha.
Nikasema nimekwisha. Muda huo kaka, mimi ndio nimeenda kuchukua hizi ndizi. Nilichoka nikasema da, habari yangu imekwisha, lakini sichoki.
Gemu 4 mfululizo mnapewa zawadi nyie
Acha. Sizione hizi zawadi kwamba na fly, naumia.
ya utani wa jadi Simba na Yanga.
Hapa ni utani wa jadi na utani wa jadi unaendelea hapa. Mara baada ya vile watani wa Yanga sasa Simba wanaletewa zawadi mara baada ya kufungwa, na ndio makubaliano yao. Na pengine unachokitazama hapa ni mara baada ya kukabidhiwa vitu vyake, na tutaweza kuzungumza hapa pengine nini hisia zake.
Hapo hapo twende. Umepokea goli moja, alama tatu amechukua mbele yako mtani wako wa jadi na zawadi juu.
Pia mpira hatuwezi.
Mbele yako na amekubeba.
Ila Dula mimi nakubali mtu wa mpira. Lakini wengine watu wa hasira. Sawa eh? Ndio maana nimezuia simu hii. Wao utani wa mpira hauwezi. Na wamenipiga simu picha bila ridhaa yangu. Na mimi siachii mpaka kwenye uongozi wa soko. Ridhaa ya nani? Kaniambia PC picha.
Sasa amekupa zawadi mara 4 mfululizo.
Na
Yanga mara 4 mfululizo amekupa zawadi.
sawa. Yes, iko bora sasa hivi. Na mimi kwa bora nichukua bingwa mara nne mfululizo, yeye yuko wapi? Mimi kwa iko bora.
Ila wewe mara 4 mfululizo unachukua kuchukua alama zote hizo ambazo umechukua kwake.
Unasema?
Umechukua bingwa mara 4 mfululizo, lakini ulikuwa hujachukua kila mechi unachukua alama 3, ulikuwa una sare.
Mimi nimechukua ubingwa mara nne mfululizo. Sawa? Yeye anaifurahisha tu. Mimi nichukua ubingwa mara nne mfululizo.
Ile hujachukua alama 12 kwake.
Na nimechukua mara nne mfululizo ubingwa na nimetoka kwenye nusu finali nikafanya goli 4-1.
Alama 12 hujachukua.
Sawa? Yeye bado mtoto mdogo kwangu mimi.
Sana sana hajafikia. Tukiangalia kikafu huko, mimi niko juu kushinda yeye. Mimi ni wa 7, yeye ni wa 13. Tofauti tulingani. Yeye ndio maji maji ya Songea, ndio bishana sio mimi. Mimi niko juu zaidi kushinda yeye.
Kwa hiyo ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, wataisoma namba. Hiyo ni rasharasha tu.
Pengine kuna namna ambapo msemaji wenu amesema kwamba hamsemi chochote sasa hivi, mmeshakubali kwamba hiki ambacho kimetokea na mmekuwa mna malalamiko zaidi.
Naam.
Pengine nyie mmekubali kwamba nyie tayari mko chini ya Yanga.
Sisi tuko juu ya Yanga.
Kwa nini unasema hivyo na msemaji akisema kwamba hamsemi chochote sasa hivi?
Nasema vipi? Sisi msemaji wetu ni msomi. Tofauti na wale wa Ngumbalo. Emendeli kasoma, sawa eh? Tofauti na yule Njiti. Sawa eh? Sisi tuko juu kushinda Yanga. Sisi kikafu tuko watu wa 10, watu wa 7, watu wa 13. Hatulingani nao ndugu yangu. Akiongea ataumiza kichwa chake tu.
Pengine kuna namna ya kusema kwamba Yanga tayari wameanza safari ya ubingwa. Kwako wewe, kwa klabu yako unayotazama, kwa namna ambavyo wanacheza muunganiko yule pia timu, unatazama kwamba mnaweza kuchukua kombe?
Sisi safari ni sisi ndo mabingwa.
Mabingwa na mshapoteza, mko nyuma. Kama Yanga wakishinda basi wanakuwa
Sio tatizo, pointi 5 ni pointi chache sana. Sawa eh? Pointi 5 ni chache sana. Simba Sports Club ni bingwa. Ndio kaambiwa ubaya ubwela, wataisoma namba.
Kwa hiyo bado hujaumia?
Mimi sijaumia, naona hali ya kawaida ni hali ya mchezo.
Haikuumi.
Mchezo una vitu vitatu. Unakushinda, unakufungwa, unakutoa draw. Lazima ukubali. Usikubali hivyo, si mtu wa mchezo.
Kuna namna ya kusema kwamba mmekubali sasa kwamba hichi kichapo mnaendelea kuangalia pointi nyingine ambazo zimebaki.
Si Yanga ametufunga, tunakubali hilo, lakini tunajipanga zaidi kuchukua ubingwa.
Shukrani sana.
Asante sana.